Hello. Hello. Madam. Mambo. Pole kwa safari. Pole kwa safari. Hakuna hata umbrella, mama?
Aa, sina umbrella.
Kuna umbrella. Umetoka pande gani?
Bandani.
Wapi?
Bandani.
Bandani. Unaenda nyumbani? Kwa nini? Mbona hukutoka asubuhi hata nini jioni jioni na ona jua vile iko mingi? Kuna issue? Issue gani?
Smile.
Smile. Smile, mambo. Ameshakula kitu?
Bado.
Pole, sichukui muda. Mlikosana saa ngapi na kwa nini? Na ndo jana imekuwa Christmas. Shida imekuwa nini?
Okay, mi nikioleka kwa huyu mwanaume mtoto. Sasa mi nikamwambia kama uko na mtoto ni sawa. Na sasa si tukaanza tu maisha hivyo. Sasa ikafika mahali nikaona majukumu ni mengi, sasa yeye peke yake hawezi. Sasa nikamwambia anitafutie ka 2,000 nianzishe biashara, biashara yoyote tu tusaidiane.
Naam. Yeah.
Akasema hana pesa, anafanya bodaboda.
Naam.
Akaniambia hana pesa. Sasa nikamwambia, yaani wewe kila siku tu unaanga pesa, nikitaka msaada kwako unaniambia huna pesa.
Naam.
Hiyo ikapita. Sasa kuna wakati huyu mtoto akikula samaki, kuna vitu zinatokatoka kwa mwili. Sasa akanunua samaki, nikamwambia mtoto akikula samaki, ako na allergy ya samaki.
Yeah.
Sasa vitu zikatoka zikajaa mwili, nikamwambia nisaidie pesa nipeleke mtoto hospitali, hakunipea. Sasa ikafika wakati nikaona hatusaidiani.
Naam.
Kuna mama hapo bandani huwa anakopesha pesa. Sasa nikaenda kwake, nikamwambia vile iko, akanikopesha 2,000. Nikaanza biashara ya kupika chipo.
Nisaidie hii yenye mtoto anaweza kunywa. Anaweza kuwa na straw. Pia anatumia. Oh, hiyo iko sawa.
Sasa usingisemi. Aje wapi?
Boss, ni aje?
Poa.
Yes. Umeshindaje? Ama ni kuamka sahi?
Shinda poa. Ah, nilikuwa nimeamka mapema.
Okay.
Kwanza sasa uenda kwa barabara lakini nimerudi kiasi.
Okay. Okay. Kimbia zangu. Habari ya kuamka?
Ndio.
Yeah. Nimekutembelea kidogo. Nimekutembelea kidogo. Ndio nirudi.
Okay.
Western, Western. Najua hunijui.
Western. Side ya ilisemekana wapi? Side ya huku.
Vihiga.
Vihiga, Vihiga si ni huku.
Vihiga.
Unasema Vihiga.
Yep. So kuna issue nimekutembelea kidogo. Naomba tu tuongee kama mtu na ndugu yake. Yeah. Kama mtu na ndugu yake, mtu na in-law wake, mtu na rafiki yake.
Ndio.
Kuna mama ya Ishmael, eh? Ako ama alitoka?
Oh, Ishmael. Ishmael alitoka hapa 25th.
Mama Ishmael, eh? Alitoka 25th.
25th.
Alitoka akaenda kwa wapi? Akaenda wapi?
Oh, Ishmael alitoka hapa. Kwanza tulianza na mama Ishmael mwezi ya 4. Kama baki 2 weeks. Mwezi ya 4 aishe. Kama haki hiyo siku. Kama hizo mwezi. Mimi naendesha pikipiki.
Yeah.
Naendesha pikipiki. Na hiyo siku nilipata hiyo mama huko Kondele. Niko vile nilitoka na customer yangu ingine hapa. Nikaenda Kondele. Unaona?
Nikaona nikaangalia tu yeye, napata kama gari nasimama. Kumbe ilikuwa na mtu. Mpaka ule jamaa kumbe alibuy uji, kuna mama uji ilikuwa napita hapo kando, kabuy uji. Leo umejua nimeona yeye saa ngapi? Saa 2.
Za usiku ama asubuhi?
Asubuhi.
Yes.
Fika kitu saa 8. Nikuja kupata Mama Ismail hapa tena.
Umemwona asubuhi?
Mwana asubuhi.
Yes.
Kitu saa 2 kuelekea saa 3. Kurudi kufika kitu saa 8. Saa 6 kuelekea saa 7 hapo. Kupata Mama Ismail hapo. Kama amekaa hapo. Na hiyo siku pia nilikuwa nimebeba hii customer, hii jirani yangu ya hapa, iko mama ingine hapa jirani.
Yeah.
Kwa na baba anapeleka ita town. Lakini nikaenda. Hiyo time nimebeba yeye, nikaona Mama Ismail. Vile nilipata huyo msichana kama amekaa kwa hiyo miti, penye nauza miti hapo. Ikabidi nifanyie mkono hii hivi. Haki vile tulienda, tukamaliza karibu 1 hour. Kwa hiyo umepata kama hiyo siku penye huyu mama alikuwa anaenda kuchukua hizo vitu.
Naam.
Hiyo siku polisi ilikuwa anatembea. Ikabidi tuchukue 1 hour. Kurudi hivi. Naingia hivi napata kama alirudi anatoka. Naona. Mpaka nikajaribu kuita hapo kwa besi yangu. Vile amebeba mtoto hivi anatembea kama hana nguvu, akapita tu. Ikabidi nisimame tena niruhusu pikipiki nifuate yeye. Nimfuata yeye mpaka karibu ile stage nyingine inaitwa pale Brookside. Nikasimama nikamuita yeye.
Yes.
Akakuja. Kuja nikamuuliza yeye, "Madam." Nikasalimia yeye, nikamwambia, "Madam, mimi naye naitwa Eric. Wewe unaitwa nani?" Na iko jina ingine hapa tumia nayo.
Ngoja kidogo. Umesema wakati ulikutana naye ilikuwa ndo mara ya kwanza?
Hiyo ndio siku nimejua yeye.
Okay.
Sikujua yeye. Hata kuna kenye mimi hiyo siku vile nilikuwa nimeona yeye ya kwanza Kondele.
Naam.
Kama huyo jamaa amesimama hiyo na hiyo gari na baia huu. Naam.
So, ulimpata kwenye barabara na wakati huo ile alikuwa na mtoto?
Alikuwa na mtoto.
Okay. Huyo Ishmael, eh?
Hiyo Ishmael.
Okay, okay.
Nikapata yeye hapo. Hiyo vile nilifuata yeye na hiyo pikipiki. Nikamwita akakuja. Ndio kwa hiyo penye nimesimama. Nikamuuliza yeye, "Bwana, mimi naye naitwa Paul. Na wewe unaitwa nani?" Iko jina ingine niambia mimi hapo. Nikamuuliza yeye, "Na unatoka wapi?" "Natoka kaunti ingine." Nikamuuliza, "Kaunti gani?" Tuko na Siaya, Kisumu, Kakamega,
Nairobi.
Nairobi, Busia. Tuko na kaunti 47 hapa Kenya.
Yes.
Sasa unatoka kaunti gani? Akasema natoka Vihiga.
Yeah.
Nikamuuliza, "Hii hapa Vihiga, kama unatoka Vihiga, hapo unatafuta nani? Iko penye niliona wewe ya kwanza, na ule sasa tena kama naona wewe hapa, ni kama unatafuta mtu ama kama uko na si?" Nasikia. Kaambia mimi niko na shida. Haki ilibidi nikamwambia yeye basi, kuja kwanza kule pale, iko hoteli ingine hapo kwa stage ingine hapo.
Yeah.
Nikapeleka yeye akakula.
Okay.
Naam. Maliza kula, nikamuuliza yeye, "Sasa utaenda wapi?" Akasema yeye natembea tu, hakuna penye naye. Nikamwambia yeye, "Hakuna noma. Mimi, uko na shida gani? Sasa tumeenda kukaa mahali, tumetoka kwa hiyo hoteli.
Naam.
Uko na shida gani?" Akasema mama yake, kwa ameishi na mama yake, ama alikuwa nyumbani kwao. Mama yake akakufa.
Yes.
Mama yake vile alikufa, akawachana na baba yake. Baba yake alibaki kama bado ako hai.
Naam.
Sasa huyu baba yake, sijui akaleta, iko shida ingine ilitokea hapo katikati.
Naam.
Naam. Sasa ilibidi yeye vile msichana, hakuna vile anaweza kaa, lazima atafuta. Nikamuuliza yeye, "Unatafuta wapi? Nafaa kama unatafuta, unatafuta karibu na kwenyu."
Yes.
Kutoka kazi unaenda kwe.
Yeah.
Sasa hiyo unatafuta wapi? Akasema yeye anatembea tu. Bora one day atapa.
Nikamwambia bwana, hiyo shida waachana nayo. Hiyo sio kuachana. Nikamwambia bwana, mimi nimeishi hapa bandani.
Mm.
Ni kama uko na roho, uko na shida. Mimi na sadaka wewe, lakini penye pia wewe sadaka nayo mimi tujue family.
Mm. Yes.
Kujulikana ni family ni poa.
Naam.
Hata sister yako, hata brother yako mwenye uko karibu tujulikane, tujuane.
Naam. Mjuane. Naam.
Akasema basi ningoje tu, nitafanya nini? Mwezi ya nne ikaisha. Hiyo mwezi ya nne tulipata kama hiyo siku nilipatikana nibaki wiki 2 hiyo mwezi ya isa.
Naam.
Tumeanza kuhesabu mwezi ya tano, mwezi ya sita, mwezi ya saba, mwezi ya nane mpaka akafika 9.
Mwezi wa tano. Naam. Mhm.
Nikamuuliza yeye, bwana, hizi familia zenu hakuna? Akaanza story nyingine ati "Oh, baba yangu mgonjwa."
Naam.
Baba yangu ni mgonjwa. Nikamwambia "Ah, kama wako ni mgonjwa, mimi natafutia pesa. Mimi natafutia pesa hata kama ni kiasi, uende fare tu uone yeye, niwachie kitu kidogo, alafu ndio tujipange vile."
Mm. Yes. Naam.
Ndio kidogo akasema ya hiyo ni poa. Ndio tena kawa huyu tena baadaye akachange, sasa hakuna mahali naenda, yeye itatumia baba yake hiyo pesa tu peke yake.
Mm. Mm. Naam.
Tumekaa kafika mwezi ya 10.
Naam.
Hiyo mwezi ya 10 tumekaa bado tumekaa tu 11.
Naam.
Nikamuuliza yeye, sasa tuko hapa Disemba na tuko na Januari, eh? Sasa hii Disemba unataka uende kule huko nyumbani kama unataka kuenda ungoje Januari ndio uende ukule huko nyumbani kama unaangalia father.
Naam.
Mara tena akajaribu kusema ati "Oh, baba ameshatoka hosi, baba yuko nyumba ashapona."
Naam.
Kamuuliza "Eh, bwana, nini mbaya ambao usitaki kukutana na familia yako? Kwa sababu almost tumeshaishi karibu mwezi ngapi? Tangu nitoe hiyo mwezi ya nne ilipatikana yeye.
Naam.
Nimeanza kuhesabu mwezi ya tano. Mwezi ngapi?
Naam.
8. Sasa kufika 25th nilikuwa rafiki na huyu mama.
Naam.
Hii au majirani ilikuwa rafiki yake. Hata yeye ndio nilikuwa nauza kwa ile store.
Naam. Alikuwa anauza hapo.
Nilikuwa nauza hapo chips, nyanya hizo.
Okay.
Unaona?
Okay.
Nilikuwa na nina huyu mama kaa kwa sana huyu mama sijui nini.
Tutembee kidogo tukipiga story kwa hiyo stall yake, alafu turudi tu.
Ah, ah.
Sitakuwa sawa? Mm.
Sasa
Mm.
kufika tarehe 25 na 24 24 usiku kabisa nimerudi hapa.
Mm. Yeah, 24th. Mm.
Rudi hapa hivi. Kapea pesa hiyo sapa na hizo zingine yako.
Mm.
Yaani pesa ya breakfast.
Mm.
Na hizo zingine zake ya kuchukua vitu ya kuuza hapa.
Sasa umesema hii ndio stall ambayo alikuwa anatumia.
Hii ndio alikuwa anatumia stall hapa kwa chips alikuwa anapika hapa.
Mm. Anachoma hapo, anauza hapa.
Eh. Anapika tu chips hapa.
Mm.
Iko masaa ya chips hapo. Hapo alikuwa anauza nyanya.
Okay.
Eh.
Na hii capital ya kufanya kazi ni wewe ulimtafutia ama wewe ndio ulimjengea stall ama alifanyaje? Sababu ni kama sasa alishakuwa bibi yako na kuishi nyumba ndo hii hapa, anafanya nyuma yake.
Ndio, ndio lishaamua kwa sababu umejua kama umerogota mtu, si ndio?
Mm.
Nimekutana na yeye.
Mm.
Nikajaribu kuuliza yeye shida za, nikasema, nikamwambia bwana, kuja tu nisaidiane hata one week kama one day leo.
Mm.
Pesa nitafanya nini? Tafute vile naweza. Kajam hakuna vile naweza, eh?
Mm.
Baba yake ni mgonjwa. Sasa hiyo ndio ile break tufumilie.
Naam.
Ndio hiyo tumefumilia mpaka akasema nataka chips, nataka kuanza biashara ya chips.
Naam.
Ikabidi nikaongea mama mwingine hapo tukakopa hiyo pesa 1000 1000, kaanza nayo biashara.
Naam. Mhm.
Hizo pesa tukalipa. So akasa tena akaenda kuchukua ingine kivyake sasa
Wakachukua kando.
1000 kivyake.
Okay.
Unaona? Akachukua hizo viatu vyake ndio kauza. Hadi kufika 24 nikakuja hapa mpaka nikamwambia "Eh bwana, kesho nayo ni Disemba, eh?
Naam.
Kesho ni 25. Sasa biashara yako ama programu zako ni gani? Unaenda family ama tunakula nini hapa ndio Januari uende Na iko namba ingine pia alitumia kwa simu yangu hapo. Akapigia ati ndugu ya iko ndugu yake mwingine nasoma Mdogo.
Ya mdogo. Yeah.
Yeah. Hiyo namba alipigia nayo mimi hapa, lakini hiyo namba alitumia kwa simu yangu hapa.
Naam.
Lakini simu yangu ilipotea. Lakini nayo iko nayo hapa.
Okay.
Akasema bana, mimi nitakula Christmas hapa. Ndio nipange hiyo Januari kama naweza. Na 25th akafika.
Naam.
Hiyo 25th vile niuliza yeye 24 hiyo unataka kula nini 25th hiyo? Akasema bwana, mimi natamani kula ugali na nyama. Nikamwambia kama ugali na nyama, hii hakuna noma. Na mimi kenye naenda kenye bora kenye nataka ndio nafanya nini, ndio tunakula hapa.
Unapata.
Nikatoka asubuhi kaenda baro, yeye pia akatoka asubuhi akaenda soko. Sababu ulikuwa napatia transport ya kwenda na kurudi
Naam. Naona hapo mbele, wacha nikukate kidogo. Hapo mbele naona mtu alipanda mboga.
hapo mbele. Hii nayo yetu hapo, hata mimi nimekuja kapata hiyo hapo hivi.
Okay, sawa. It's okay.
Sasa vile nimekuja, vile nimetoka asubuhi kama naenda sokoni, mimi pia nimeenda bara. Nikarudi kunywa chai saa kitu saa 3. Nakuelekea saa 4 hapo. Nikakuja na ile nyama yangu kama nimebeba. Nikachukua 100 nikapea yeye, nikasema baba, hiyo nyanya shughulika na narudi mpaka nikauliza nirudi nikule lunch. Na
Hivi mnaongea kwa simu ama unarudi kwa nyumba mnaongea?
Tunaongea tu hapa 25th hiyo.
Okay.
Wewe umetoka 25th hapa. Wewe jani. Nikamuuliza yeye, nirudi lunch nikule ama? Akasema lunch rudi nikule. Bahati nzuri narudi, akasema rudi saa 6.
Naam.
Mimi nikarudi saa 7 na nusu.
Yeah.
7:30 nikapata kama huyu mama pia anakaanga smokie hapa.
Yeah.
Unaona? Huyu mama akaita mimi. Kauliza mimi bwana, wale akafanyia huyo mama aje? Ule mama alikuwa anaenda kulia iko mama mwingine alikufa hapa nyuma. Bibi ya kijana yake akatoka kwa nyumba yake anaenda kulia hapo. Familia hizi hizo masista ya bibi ya bwana yake.
Naam.
Akaanza karuka na huyo bibi. Hiyo ndio kwenye tulikuwa naongea na huyu mama. Sasa ni kutoka hapa akaanza kufora.
Naam.
Ati hiyo tunasengenya mimi na huyo mama. Nikamwambia, nikamuuliza tuko watatu pale. Na wewe tangu tuanze kukaa tu na wewe aje mpaka saa hii. Nini nasengenya kwako? Wewe unaongea, mimi naongea. Kenye ambayo tunakaa chini tunaongea na wewe.
Naam.
Kama nikupitie mahali ama kama nimekufanya makosa mahali, tunakaa chini, unaambia mimi bwana, hapa na hapo umefanya hii,
Naam. Naam.
hataki kusikia. Mpaka akaanza kuruka ati yo, unaanza kusengenya mimi mara oh. Nikamuuliza bwana, mimi sina time ya kusengenya wewe. Wewe tumeishi na wewe, wewe tuko na hapa. Sasa hivi wewe ni kama bibi yangu. Hata wewe sasa hivi shida nyingine itoke, wewe ni mgonjwa hapa. Mwenye naweza kwanza kutafuta familia yako ni mimi. Hata kama hutaki nijue yao, lakini nasabili nitafute ya.
Naam. Yes.
Na hiyo siku akarukaruka mpaka kaanza kuruza mdomo sasa. Nikabidi nikaslap yeye. Nikaslap yeye nikawacha yeye. Nikaenda kwa baro. Hiyo 25th mvua ilinyesha kwa barabara.
Baro ni nini? Yes, okay.
Hiyo 25th mvua ilinyesha kidogo. Mvua ilinyesha hapo jioni, si saa 8 saa ngapi. Hiyo mvua akanyesha. Kama niko kama nisharudi pale kwa barabara. Nikabidi nirudi hapa tena ni change zake, change manguo.
Naam.
Nikarudi hapa. Nikapata yeye kama iko tu almost. Ako tu sawa. So change manguo hivi nataka kutoka, akaanza kulia. Akalia, akalia, akaniuliza yeye, unalia nini? Takajikuwa anasumbua sisi tushatengeneza. Yeah. Wacha tu. Nikapea pesa ya lunch, ile ni ya supper, hiyo 25.
Naam.
Akarudishia mimi pesa. Sasa kutoka hivi, kasikia kama amerusha mdomo. Na tunadhani kienda ni ngumu. Nitaenda tu. Nikamuuliza yeye. Sasa uende tu. Almost wewe mtu kwenda kwa mwenzake, hata wewe tu sasa hivi utoke uende kwa rafiki yako. Hiyo already kama umeenda hapo umeenda kusengenya mimi. Hiyo ni kama already kama umetoka hapo uende kwa rafiki yako umeenda kusengenya mimi.
Na mimi sina hiyo shida ama mimi sina hiyo story. Sasa kinifanya kaa tu hapo, haki tumeongea mpaka iko mama ingine hapo tumeishi hapo, jana ilienda nyumbani pia inatoka huko side ya Kakamega.
Naam. Naam.
Huyu mama kaongea na yeye, kamwambia bwana, kaa pole pole, shida kama imekutukana huyo jamaa sasa slap wewe, wacha na yeye, ambao yeye msamaha pia wewe ombe msamaha, nyinyi ukae pamoja, kwa sababu wewe ndiye kama sahii ndugu yako na baba yako.
Na hii wakati ulikuwa na hiyo shida, sijaelewa ni shida gani ambayo ilitokea kwamba lazima sasa maybe umchune kidogo, yeye pia arushe maneno yake hapo, inaleta hiyo hasira. Ilikuwa ni shida gani hii?
Yaani shida ni moja, yeye alikuwa hataki niongee na mtu yeyote hiyo. Bora niende niongee na mtu, hiyo ninasengenya yeye.
Hataki uongee na mtu yeyote karibu.
Bora niongee tu na mtu yoyote ambaye anatoka hii area, hiyo nasengenya yeye.
Oh, okay.
Naam. Nikamuuliza nini mbaya? Kama unaanza kuongea wakati ulikuwa unasengenya wewe ilikuwa vile umeanza kuishi hapa. Sasa hii kama umehesabu ni mwezi ngapi? Ndio na kuanza kusengenya wewe. Ya, hii hapana, hii hapana. Mimi nitaenda kuwe
Na kuishi na yeye, umeishi na yeye labda kwa miaka 3 ama umeishi na yeye kwa miezi 8?
Mwezi Mwezi 8.
Ulimpata mwezi wa 4?
Kama naenda kuisha, kama ibaki 2 weeks mwezi wa 4 aisha.
Okay. End of mwezi wa 4, April, ndio ulikutana na yeye?
Ndio nilikutana naye kama pale tu kwa nini Kama nimekaa tu hapo kwa miti bado na nini jua.
Kwa barabara.
Jua alikuwa nawaka, nilikuwa kitu saa 8 Na mtoto kama baba hivi.
Na alikuwa na mtoto. Hapo ndio ukaenda ukamwongelesha, ukamchukua.
Hapo tu ndio yaani vile nimeona yeye ya kwanza kama naenda na huyo mama, nikawacha tu nikafanyia mkono hivi.
Naam.
Kwa sababu nilipata kama amekaa hivi na mtoto anajaribu kucheza hapo, lakini pia hana morali ya kucheza na mtoto.
Naam.
Kwenda na huyo mama stage, kurudi hivi, bahati mzuri naingia hivi na yeye anatoka.
Okay.
Naam.
Yeah.
Yeye anatoka kama amepanda huko juu.
Okay.
Nikijaribu kuita yeye na vile nilimjua, hata vile kenye nilijua, msichana hawezi kuja kuvile kwenye watu iko wengi.
Direct. Wako wengi, yeah. Nakuelewa. Na hii umesema alitoka 25th.
26.
Sababu hiyo ndo tulipata habari kwamba alitoka 26th na hivyo ndo mlikosana. Na yeye kukosana yake na wewe anasema kwamba ulimkataza kufanya biashara.
Hapana. Hapana. Kama nyanya ziko hapo ndani,
Nyanya ziko kwa nyumba?
Kabichi iko hapo ndani, kitunguu ziko hapo ndani. Hizo masukuma ndio nilikuwa nimepea wao watu kwa sababu sukuma tarabi.
Uliwapea sababu ashaondoka. So nyanya, kitunguu ziko hapo.
Kitunguu kwa mimi nimerudi hapa saa 2 kuelekea saa 3. Nimepata kama mlango imewekwa hivi.
Okay.
Light nawaka ndani. Nimejaribu kugonga, hakuna mtu na.
Okay.
Ikabidi nifungue mlango nikasema, saa ingine ameenda kwa choo ameacha kama sima na la.
Okay.
Wacha niingie. Kuingia napata kama hakuna mtu. Nguo hizo nini imechokora chokora hiyo hizo mavyombo hizo nini. Kila kitu imepanga hapo tu kwa mlango.
Sasa hiyo biashara umesema ni wewe ulimpea ile capital ya kwanza kuanza, alafu yeye akaja baadaye akaenda akachukua deni, akaongeza stock. Na mpaka 25th alikuwa anauza hapo.
Yeye alikuwa anauza hapo.
Ambapo zingine bado umesema ziko kwa nyumba, aliziacha kwa nyumba.
Kabichi ziko hapo.
Tutaziona, si ndio?
Kabichi ziko hapo.
Hai, tutaona baadaye. Na kuna kitu nyingine alisema ambao ndo maana nimekuja tuonge tu kidogo kama mtu na ndugu yake, kwamba mmekuwa mkikosana vile watu wanaweza kosana kwa nyumba kawaida.
Yeah.
Ya? Lakini unajua ikifika kiwango ya mtu kukosana na mwenzake alafu anamthreaten, unajua threat sio vizuri kwa maisha ya mtu, maisha ya binadamu. Na alisema kwamba ulimthreaten kwa panga kwamba utamkata.
Hayo inafanyika. Niko na kisu kingine hapa kidogo hivi, si ndio? Hiyo tu kisu nilikuwa na, alafu iko panga ingine nilikuwa nayo kama persona hizi makunda akapoteza, si ndio?
Nani akapoteza?
Eh, ndio aliwacha hapa nje watu wakachukua, akaanza kutumia hiyo kisu. Nikamwambia hiyo kisu Nayo usitumie kwa sababu saa ingine unaweza pasua nayo kuni hivi. Ama unaweza damu unaenda kugonga kuni hivi wakati mko utaletea shida. Hiyo siku nilimwambia hiyo kitu hakufanya nini, hakuacha. Nikarudi nikapata kama hiyo panga iko kwa mlango, mpaka nikamwambia bwana, hiyo panga itakata mguu yako. Naona. Hiyo panga itakata mguu yako. Akasema ah, hakuna. Labda kama wewe ndio unataka kukata na. Nikabeba hiyo hivi. Mtu kubeba kitu hivi. Hii kitu itakata mguu yako. Wakanga hii kitu iko juu. Hivi.
Okay.
Naona hivi. Mtu hiyo mtu tuende ni wewe.
Okay. Aliweka panga vibaya.
Aliweka vibaya.
Vile umesema.
Nikamwambia ile ya kwanza, nikamwambia ile ya kwanza uweke vibaya, uliweka vibaya paka kuacha hapo nje watu wakachukua. Hii pia watu utachukua pia tena, utaomba nani penye nakukosana na kuwa.
Wakachukua. Okay. Okay. So ulimwambia aweke vizuri, sio kwamba
Nzuri bwana, hata huyu mama boy ameenda nyumbani. Kwa naenda kuambia hiyo. Vile mimi mpaka huyu mama tukaongea naye pale, kama huyu mama amesimama hapa.
Naam.
Mimi kurudi hapa usiku napata kama hayuko.
Naam. Okay. Walitoka usiku.
Imetoka kitu saa 2:30 kwa sababu mimi already nimewacha hapa, mimi nimewacha hapa saa 1.
Usiku. Oh. Alitoka usiku ya 25th.
Usiku 25th.
Na alilala wapi sababu ama alilala kwa jirani?
Hiyo penye lala ndio hapo ndio, kwa sababu mimi vile nimekuja hapo nikasikia imetoka. Nikawacha nikasema na huyu ametoka hapa na mimi bado sijui hata familia zake. Sasa ameenda wapi? Wenye nimejua sasa, wenye nimesaa na ama watu ambao nimesaa na hapa.
Naam.
Nimejua tu ile ni bibi ya nani.
Bibi yako.
Na sasa kitu aenda fanya huko yeye. Si program zote ama mizigo zote itabaki kwangu.
Naam.
Alafu utauliza makosa. Na makosa ilitoka wapi ndio huyu aende.
Naam.
Naona.
Naam.
Nikamwambia yeye bwana, hiyo tu nini hiyo swala hata mambo ya kuachana kama tutasema kuwawisi, kwa sababu mimi sina baba, mimi niko na mama. Unaona? Mimi niko na mama na huyo mama pia ni mwenye atembei, mimi ndio naangalia yeye.
Naam. Naam.
Unaona? Sasa vile mimi naangalia yeye hivi, hata vile nilipata huyu msichana vile tulikutana tu, mama yangu bahati akasikia hiyo story akakuja hapa.
Okay.
Amekuja hapa kama almost mara mbili.
Mara mbili. Kuja kumwona.
Mpaka huyo hiyo time amekuja, saa ingine napata kama mimi hayuko, huyo msichana ndiye anaangi nakuuliza yeye.
Okay. Okay. Sio kwamba kuna labda maybe bibi wako wa kwanza, sitaki kuingilia sana familia.
Ah,
Labda bibi yako wa kwanza alikuja akampata kwa nyumba, mambo ikatokea.
ndugu, maana kenye nafanyika imesemekana kama unataka utoke chini penye umekaa usimame, lazima upate walimu.
Naam. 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 Mm. Mm.
Nasema hapo pia ndio utapata upinzani.
Mm.
Naam. Mimi vile nilikuja na huyo msichana hapa ya kwanza, karibu karibu kama umeenda kumaliza mwezi, mama ingine ameanza maneno ya kibuyu hapa.
Mm. Mm.
Mpaka tukafurana huyo mama kwa barabara huko, akakuja hapa ndani. Naam.
Mm.
Na vile tuanze na huyo msichana pia, mimi niambia yeye, iko msichana ambaye tulikuwa nayo na hiyo ni mwaka ya 2013 huko
Mm. Mm.
mpaka tukazana mtoto ngapi, na yeye na pombe, aliingia kwa pombe pombe sana.
Mm. Naam.
Mimi sikunywi, mimi nachukua tu bangi na sigara tu peke yake, hizo vitu mbili.
Mm.
Hata hizo vitu kama muuliza wewe, amejua tu hizo vitu.
Mm.
Wewe jamaa naye anakujanga na harufu ya bangi, sigara, na jaba tu, hizo vitu ta mbili.
Mm. Okay. Si vitu tatu ni mingi kwa mwili.
Ah, hizo vitu tatu tu. Unajua hakuna haja niweke ina ama hakuna haja nitupe hizi mbili ama nitupe hizi hata moja kwa hizi tatu, nibaki na ile ingine inasemesha mimi.
Ah. Mm. Eh. Okay, okay.
Kwa sababu mimi pombe imeshinda mimi.
Uh-huh. Okay. Mm.
Ikawaja mimi vile huyo msichana vile tumekaa na huyo msichana hapa tangu tuanze kukaa naye, mimi kufika hiyo 25 ndio nimesema pe kama nalingana na hizo hataki kusikia.
Mm.
Yaani anakujanga kama anaona kama nikuja hapo nikuja kama niko mpole, kila kitu naambianga yeye nasemanga tu penye ni ngumu Mungu amejua.
Mm. Naam. Mm.
Penye ni ngumu ama penye ni mzuri Mungu amejua.
Mm.
Penye mzuri Mungu ndiye analetanga.
Wewe sasa kama bwana yake, tangu mwanze kuwa naye, sababu umesema ni mwezi wa 4, Mpaka mwezi wa 12. Ugumu ama shida kamili inaweza kuwa inatoka tu pande ya wewe kuongea na wanawake wengine ama marafiki zako ama majirani ama kuna shida nyingine.
Unaona? Penye shida natoka ya kwanza ni yeye. Naona sasa hii siwezi mimi niongee na huyu mama. Na saa ingine siongei hata, saa ingine sisemi hata mambo ya mapenzi. Nasema tu biashara hii. Tena kutana na mimi kama naongea na ule mama. Asidhani mimi tunaongea na mapenzi pale. Tunaongea saa ingine biashara. Na almost pia vile niliingia tu hapa hiyo siku ya kwanza. Mimi niliambia hakuna mtu yoyote ambao msichana. Watu ndio nasemanga watu wa pikipiki ni nimependa hao mama. Lakini vile umeingia hapa hakuna msichana yeyote ambao utaona kama iko akae asubuhi akae usiku. Hakuna mwenye utakuja kama mpata kama anagonga mlango ni ati msichana.
Oh, okay.
Hakuna.
So vile ulimchukua akapata nyumba iko free, akaingia akatulia.
Si hata hiyo ikakuja baadaye.
Sasa hii ikakuja baadaye hizi za kushuku. Okay.
Hiyo ikakuja baadaye.
Mimi sina mengi. Umesema kuna mboga ambazo aliacha.
Kabichi iko hapo. Nilikuwa na nyanya nyingine hapo ndogo. Nyanya pia alipaa kwa sababu hiyo vitu vinaharibika. Mimi sipiki. Mimi kenye nasapika hapo ni chai. Hata ilipata kama napika tu chai. Already kama niko mtu mmoja, hakuna kenye nasakula hapo.
Naweza ona hata kitu, hata kabeji moja ambayo ilibaki.
Kabichi iko.
Okay. Toa tu mwingine tuone.
Mimi hata tangu atoke hapa. Kama nilikuwa nasemekana ati huyo mpenda wanaume ama mwanamke. Mimi ndio ngetoka hapa, hakuna msichana yeyote ambaye amekuja.
Yeah.
Na kumbe bado pia watu wanasemanga ati kama itakuja hapa.
Ni aje mwanamume? Okay. Safi kabisa wewe. Oh, okay.
Nice.
It's okay. Hiyo nishaona. Hiyo iko sawa. Umesema hiyo fitina au majirani wako walikuwa naona?
Tina sehemu yenye kwa shida mimi pia mjua nisapota yeye. Mimi pia nimesapota penye yako. Nisana mbea paka kwa hao mama watu maombi hao. Bora tuambie tu penye. Kwa sababu mimi nilikuwa na yeye hapa toka hiyo mwezi mpaka kwa mwezi 12 mtu anataka kama hujui penye ameenda. Lazima ufuate kwa sababu mimi nilikuwa naonekana kama karibu kama familia yake hata kama ndugu yake.
Okay.
Mimi nilisupport mpaka nikamwambia ule huyo mtu wa maombi. Bwana niko na shida.
Mtu wa maombi ni nani?
Jamaa ingine hapa. Mpaka akamwambia bwana kenye uko na shida nayo iko jirani nyingine uliokopa pesa. Ya kwanza kurudishia yeye. Ya pili ukakopa yeye. Ni mama. Huyo mama ndio analeta shida kwako.
Okay.
Kajaribu kuchungulia kuchungulia. Nikasema hiyo ni noma. Mimi kenye mwambie tu huyu msichana anasapata aje. Ama tunasapatana aje.
Na simu yake ulichukua?
Alikuwa hana simu.
Wako na simu.
Alikuwa hana simu.
Okay. Sawa sawa. Huku unaweza kuwa na swali?
Swali yangu si kama ako nyumbani. Sinaulizanga ya kuja naweza kuja hapa siku gani tena nione.
Yako nyumbani.
Ako nyumbani.
Niaje madam? Yeah, yuko nyumbani. Ndio maana nimekuja at least nisikize pande yako, sababu unajua akishatuambia pale lazima nisikize. Siwezi judge kwa pande mmoja. Lazima ni
Bwana mimi sina maneno. Kama nilikuwa na maneno na huyo msichana. Penye tumeanza mpaka penye tunaenda kumaliza mwaka. Hiyo ndio tulikuwa naenda kwa shida. Penye tumeanza. Hata hiyo mambo ya kuoa ati tupite naye ati tua na nini. Nikamwambia mimi Hata ni wewe sahii, mimi sina kifunguo ya mbinguni.
Okay.
Almost mimi nitaua wewe, uingie mbinguni direct. Mimi kuenda sio siku yangu fika ya kufa, nikufe nibaki na shida hapo kwa barabara. Hakuna kenye nafanya. Hiyo tangu nione hata mbinguni hiyo Mungu direct, hakuna vile itaingia kwa sababu nilishafanya nini? Sema wewe. Na. Kaambia mimi naenda. Haki hapa ndio nilisema hiyo mdomo. Kama hizo vya hizo ni zake bado iko hapo, hiyo kabichi zake bado iko hapo. Naona. Kaambia hiyo unadhani kwenda ni ngumu? Mimi almost nikamwambia tu kenye umepanda, kenye umependa ndio
Ufanye.
Hebu angalia penye shida inatoka. Na hii one moja tu, hii one day tu ndio nasema utaenda.
Okay.
Na mimi kenye muulize tu anasarudi hapa usiku gani? Kwanza tukule mwaka mpya na yeye. Hiyo kitu inasumbua ndio nafanya leo siku kwa barabara sasa. Tunaona pale kama imelala. Akili yako bado inakimbia tu kwake. Yaani mlango ya kufanya kazi kwa sababu ya
Okay. Madam, mimi narudi.
Unarudi?
Asante, nimepata jamaa. Tumeongea vizuri. He's a gentleman, hivyo ndo naweza sema. Unajua wengine wangeuliza maswali mengi, but tuko tu straight kwa huyo bibi yake.
Ah, huyu hana maneno.
So tumeongea na yeye, tumesikiza. Sababu vile tuliongea na bibi yake pale, yeye alituambia kwamba jamaa alimthreaten na panga. Unajua sasa ikifika mambo na kesi ya threat, that's an offense, unaona. Na pia kuna mtoto mdogo, you see. So ndio maana nimekuja. Hata kama narudi at least jamaa jue hapo kuna
Sasa hivi nimejua wewe.
Umejua sisi kama bado umejua hapa pale tuko mimi nimekomaa huku. Huyu ni kama sasa brother yetu hapa na mimi ni kama sister yao. Umejua pale watu wameishi, hakuna pale watu wamependana kama hapa.
Naam.
Hapa hivi kitu huwezi fanya mtu watu wakose kutoka wote. Tunaendanga. Hata yeye ndiye angepata shida atuambie amepata shida. Tutatoka bibi ya Ford amepata shida. Tutatoka sisi wote. Sasa umejua tulisha kumchukua kama mtu wetu.
Okay.
Unajua pahali kama huko na una wazazi ama una ndugu yako hapo, mwenye umepata hao ndio mandugu Ndio familia yako.
Au majirani ndio familia. Yeah.
Lakini sasa mimi naye nimekaa na yeye sana kama bado hajaingia kwa hizo mguu zenye inapea anaharibu nyumba yake. Kwanza kuingia huyu alimwambia huyu ndio kama sister yangu. Huyu kijana kama amepata accident kwanza tarehe 1 mimi ndio nimempata chini ya lori.
Huyu Ford?
2023.
Kama amepata accident ako chini ya lori, mimi ndio nimempata.
Wewe ndio ulimsaidia.
Wale waliniweka kaba vile mimi ndio nimejua mpaka jina yake. Sitatoka mpaka ashonwe, apewe transfer apelekwe Russia.
Naam.
Nilifanya hivyo. Ikifika kuna wakati hapa sasa, hii wakati yenye anapona anapata Mama Ismail, malaria ilimpiga.
Na alipata Mama Ismail lini?
Mama Ismail wako nayo na Mama Ismail huyu amepata mwezi wa 4, mwezi wa 3 kama tunafunga tuko karibu kufungua.
Mwezi wa nne. Oh, mwezi wa 4 sasa.
Mwezi wa nne.
Meaning hawajakaa like 3 years.
Ah ah. Si saa zile umesikia nikisema 8 months.
Yes, 8 months.
Hey, 8 months.
Ya mwezi wa nne.
Bado hawajakaa sana. Lakini vile alikuja na Mama Ismail mimi umuuliza. Hata kama Mama Ismail hakukuwa amepata anakuja na msichana, mimi namuuliza. Saizi maisha ni ndogo. Huyu msichana mwenye uko naye umekuja naye kuishi, umemjua? Sababu tutaki kitu ati kesho tukiamka tunapata mtu ameua mwenzake. Watauliza nyinyi kama majirani ama marafiki, muliulizako? Lakini vile alikuja na Mama Ismail aliniambia, Winnie, nimepata msichana, ameniweka tu kweli.
Naam.
Nilikuwa kwa pikipiki nikakutana na huyu msichana akitembea na mtoto, nikamuuliza anaenda wapi, akaniambia yeye anatembea tu, ana pali pa kuenda. Mimi pia nikamchukua kaishi na yeye. Nilimwambia kama ni msichana wa kuishi nisisikie mdomo yako. Na huyu kitambo apate accident, kuna Mungu. Haki ya Mungu amepata Mungu. Huyu si Ford yule tumejuanga nyuma.
Na nilimwambia akae vile amekaa hivyo, huyu msichana wenyewe hakuna mwenye amezalia mtu msichana kusumbua. Na alinisikia.
Naam.
Sasa walikuwa wamekaa tu vizuri. Umejua sasa kuna wenye wanaweza kukuambia umeishi na huyu atakusaidia sijui nini, hizo maneno maneno ya wanawake.
Sasa wewe ukiona vizuri, shida ni hiyo maneno ya wanawake ndio imeingilia. Zinapiga nani sana?
Alikuwa mzuri namba ngapi?
Huyo msichana.
Huyu mama Ismail alikuwa number 1.
Yeah.
Tena ni msichana mzuri sana.
Na what happened hapa katikati mwisho wa mwaka?
Sasa hapa katikati kenye ilifanyika, mimi nilikuwa nawawekea pesa yao. Sasa kama nilikuwa nawawekea pesa yao, ilikuwa yeye na msichana mwenye amepita hapa.
Okay.
Sasa nikachukua hiyo pesa nikasaidia nayo sister yangu. Sasa sister yangu alichelewa kurudisha. Akaambia watu nimekuamia pesa yao. Nimekula pesa yao. Lakini nilijaribu nikawalipa ya.
Okay.
Sasa hizo nilikuwa namlipa, ilipata kama sasa amenyamaza niongeleshi.
Okay.
Sasa alikuwa anataka kama amenyamaza niongeleshi, huyu pia asiniongeleshe. Na huyu sijamkosea, yeye pia hajanikosea. Unaona? Mimi pia nilikuwa nanyamaza tu, siku yenye atachoka na kunyamaza kwake, atakuja tu tuongee.
Naam.
Sababu shida ikiwapata hapo kwa nyumba yao, ni mimi ndio lazima niitwe.
Ulizwe. Sababu alifanya introduction, Ford alifanya introduction kwako kwamba amepata bibi. Wewe ndio sister yake.
Hata mama Ford akikuja hapa ananijua.
Yes, anakujua. Okay.
Sababu ya nini amenijua? Nilikuwa nimemchukua kama mzazi wangu, nikachukua huyu kama ndugu yangu.
Ndugu yako. Okay.
Tena hata simu akipigia huyu ni simu yangu. Ndio mamake anapiga, ndio natafuta huyu.
Okay.
Sasa juzi nimetoka baharini. Kutoka baharini nikaita huyu. Kuna mama mwingine alikufa hapa. Sasa walifukuza bibi ya kijana yake mwingine.
Okay.
Sasa nikaita Ford. Hey Ford, kenye wale wamefanyia Nyatanga ni kweli? Tulisimama tu hapa. Ford akasema hiyo ni mbaya. Na ilipata kama tunakimbia pia ati wanagawa unga huku nje. Si sasa nimemwacha kisha tengeneza hiyo maneno.
Naam.
Sasa akienda huko ati aliambiwa siniongeleshe, mbona tunamsengenya? Bibi na bwana unaweza sengenya? Bibi na bwana unaweza sengenya? Wenye wanalala pale pamoja. Unaweza sengenya mtu na mtu?
Ni ngumu.
Haiwezekani. Mimi niliambia Ford hata kama ameenda kwa pikipiki, hata kama ni mgonjwa, huyo msichana asishinde njaa. Akuje tu na ananiambia nisaidie 100 ama 100 mtoto aku.
Na ile biashara ambayo alikuwa ameanza pale, alianza aje ile biashara?
Hiyo biashara si bwanake ndiye alimpea.
Okay. Alafu baadaye nasikia alichukua pesa ingine mahali ingine.
Alikuambia Ford?
Ya kwanza tukachukua pesa kwa Cynthia 1000.
Ye, huyu ndiye alichukua kwanza kama huyu anaanza biashara.
Ya kwanza nikachukua pesa kwa Cynthia 1000. Nikapea nikafunga na biashara. Hiyo biashara yake akaanza na hiyo 1000. Hapo katikati akaanguka tena.
Akaanguka tena, akakaa chini.
Akampa mimi shilingi mia ngapi?
500.
500. Nikauliza hii 500. Kwa hiyo nitafutia, nikatafutia hiyo 500. Kama Monday kama tu leo. Nikapea yeye. Akaenda akachukua viatu tena. Akarudi. Akachoma hizo viatu yake. Mimi hiyo time nachoma hizo viatu yake, naenda kuchukua 1000 anapa tena. Naona. Na hizo hiyo ya mama huyo leo. Akachukua. Unajua ile vile amechukua tukalipa. Kwa kai. Tena akachukua ingine.
Okay.
Naam.
Yeye arudi tu aishi kwa nyumba yake.
Mimi sina naye shida.
Mwenye amepata kwanza, amepata mwanaume mwenye hana maneno. Mimi mwenyewe nilikuwa na mwanaume.
Na yeye
Kuishi na mwanaume imenishinda, nimeishi peke yangu. Na siwezi haribu nyumba ya mtu. Sababu kenye imenitoa si kenye itatoa ule. Na kati ya watu wawili siwezi ingilia. Hakuna mwenye aliingilia yetu.
Na huyo Mama Ford, no, not Mama Ford, Mama Ishmael, eh? Alikuwa na simu?
Hakukuwa na.
Hakuwa na simu.
Alikuwa anatuambianga sijui amepiga kwa simu ya nani, ameambiwa babake ni mgonjwa.
Okay. Oh. Mimi hakuwa na simu.
Hakukuwa na.
Na hii threat ambayo nasikia ati Ford alimthreaten. Wewe ulisikia hiyo?
Sikusikia.
Okay. So, mimi wacha nirudi. Madam, asante, unajua umecooperate.
Karibu.
Eh?
Sasa.
Boss, wacha mimi nifike.
Nitakutembelea siku nyingine, unajua hata tarehe 1 iko karibu.
Sawa.
Kunywa hata soda, si ndio?
Tukule tarehe 1.
Eh?
Sawa.
Kunywa hata soda.
Ah.
Au unataka soda sasa hii?
Mimi hata sasa hivi naweza kunywa.
Ndio hii basi. Kuja, kuja, kuja. Niko na kamia ingine hapa. Patia sister yako 100 ya soda yeye pia afanye maneno.
Asante.
Nimeshukuru.
Asante sana.
Asante.
Sawa.
Poa.
Haya.
Nimefika bana.
Haya.
Thank you.
Si utajua tu kama unipitia.
Haya.